القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من أياد ونعم سابغة على الورى محض الكرم، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق، فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة، والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى. فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار، وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت، وعمت الصحاب أنجم الهدى وكل من لنهجهم قد اقتدى. والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na ukarimu wake, leo twaifungua Suratul Inshiqaq au twaifungua sura Idha Samau Inshaqqat, kwa sababu majina ya hii sura ni majina matatu. Imma tuiite Suratu Idha Samau Inshaqqat, kwa sababu Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kama ilivyothubutu katika Muwatta ya Imam Malik, alipowaswalisha watu akasoma hii Idha Samau Inshaqqat. Hawakusema aliswalisha na Suratul Inshiqaq. Hadithi imekuja Kwamba alisoma idha samau nshaqqat, kisha akasujudu. Baada ya kusujudu akasema, nimefanya kile ambacho mtume alikuwa akikifanya na mimi sitoacha kukifanya mpaka nikutane na mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo maswahaba walikuwa wakiita suratu idha samau nshaqqat, lakini misahafu mingi na wanazuoni wengi wameiita suratul Inshiqaq, ambapo inshiqaq ni masdari ya inshaqqa, masdari yake ni inshiqaq, wameita hivyo suratul Inshiqaq. Mmoja katika wanazuoni Al-Ja'bari. Al-Ja'bari ni mmoja katika wanazuoni aliyetunga kitabu masala ya tajwidi, lakini ametunga kwa mashairi, ameita Uqudul Juman fi Tajwidi Ayi al-Quran. Kuna mlango pale ndani wa kutaja zile sura za Makia na Madania. Ilipofika suratul Inshiqaqi, yeye ameita Suratul Kadhi. Suratul Kadhi ameitoa wapi Suratul Kadhi? Ameitoa katika ya ayyuhal insan innaka kadihun. Katika kadihun akasema hii ni Suratul Kadhi. Kwa hivyo sura hii ndugu zangu ina majina matatu. Ina idha samau nshaqqat ni jina lake, au tutaiita ni Suratul Inshiqaq, na tumesema hiyo ndiyo tasmia, ndilo jina ambalo limeenea zaidi, na vile vile kama alivyoiita Al-Jabari tutasema ni Suratul Kadhi, sura ya tabu. Sura hii ndugu zangu watukufu Waislamu ni Makia, imeteremka kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kugura kwenda Madina, na ni katika zile mufassal. Sura hii aya zake ni 25, na katika mpangilio wa msahafu hii ni sura ya 84 na iko katika juzuu ya 30. Na katika sura hii kuna sijda, ile sijda tilawa. Mtu akifika katika hiyo aya ni sunna asujudu. Na katika Qur'ani sijda tilawa zote ni 14. Yani kuna sehemu ambazo ukifika utasuniwa usujudu mahali kama pale. Moja katika sehemu ambayo ni sunna kusujudu ni katika hii sura, Suratul Inshiqaq. Ukifika katika ile aya Mwenyezi Mungu aliposema wa idha quria alaihimul alquranu la yasjudun, ni sunna usujudu, alafu ukisimama ndio uendelee umalize. Sura hii ndugu zangu imeteremka baada ya Suratul Infitar. Yani kwanza ilitangulia idha samau infatarat, kisha baadaye ndiyo ikateremka hii sura ambayo ni Suratul Inshiqaq. Sura hii ndugu zangu, kadhalika katika mambo ambayo ni muhimu tuyaangalie, ni sura ambayo haikuanza na kiapo. Viapo viko ndani, kina walleili wama wasaq walqamari idha ittasaq, zile ni kiapo, lakini haikuanza na kiapo, bali hii sura imeanza na sharti idha samau. Na sisi twasoma kwamba idha ni dharfun lima yastaqbilu min az-zaman khafidhun li shartihi mansubun bijawabihi. Huu ndugu zangu ndio mukaddima mchache, na katika mukaddima vile vile malengo ya hii sura nini? Suratul Inshiqaq ina malengo gani? Suratul Inshiqaq miongoni mwa malengo yake ni kuzungumza zile alama za kiyama na namna hali za watu watakavyotofautiana siku ya kiyama, kati ya wenye kustareheshwa na kati ya watakao adhibiwa. Tuingie katika kuifasiri kama ada, alafu tueleze baadhi ya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha samaau, zama mbingu, inshaqqat, zitakapopasuka. Idha samaau, zama mbingu, inshaqqat, zitakapopasuka. Wa adhinat li rabbiha, na zikamsikiliza Mola wake mlezi. Wa huqqat, na zimestahiki kufanya hivyo. Wa adhinat li rabbiha, na zikamsikiliza Mola wake mlezi. Wa huqqat, na zimestahiki kufanya hivyo. Wa idhal ardu, na zama ardhi, muddat, itakaponyooshwa. Wa alqat ma fiha, na ikatupa kilichoko ndani yake. Watakhallat, na ikajipakua, yani ikajitoa ikawa haina kitu, ikawa iko farigh. Wa alqat ma fiha, na ikatupa kilichoko ndani yake. Watakhallat, na ikajipakua. Wa adhinat li rabbiha, na ikamsikiliza Mola wake mlezi. Wa huqqat, na imestahiki kufanya hivyo. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hizi ni aya tano. Tutaanza kwanza na hizi, alafu ndio tuingie katika ayati nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameianza hii sura na sharti kama tulivyotangulia kuzungumza. Idha as-samaa'u inshaqqat. Idha ni dharfun lima yastaqbilu min az-zaman, ni sharti ambayo yazungumzia zama zitakazokuja mbele. Idha ikija mahali huwa ina mambo mawili, huwa ina sharti, ina ismu, ina sharti yake na huwa ina jawabu yake. Idha ikija mahali popote, kwa mfano Mwenyezi Mungu aliposema idha jaa nasrullahi wal fathu, ile idha ujue ina mambo mawili. Kwanza ina sharti, pili ina jawabu. Sharti yake huwa iko mahali pa jarri kwa sababu ya idha, lakini idha yenyewe huwa imenasibishwa kupitia kwa jawabu. Ndiyo maana ya khafidhun li shartihi mansubun bijawabihi. Talabatul ilmi na sote hapa mwanafunzi na vitu tunaifahamiana hii lugha. Tumesema idha ikija mahali popote, kwanza mafuhumi yake huwa yazungumzia zama za mbeleni, haizungumzii zama hizi. Kuna tofauti kati ya idha na idh. Idha yazungumzia zama za mbeleni, idh yazungumzia zama zilizopita. Idha kwa wakati mmoja ni katika dharfi ambazo au ni katika sharti ambazo kwa wakati mmoja yafanya kazi na wakati huo huo yafanyiwa kazi. Ukisema idha jaa nasrullahi kwa mfano, ile jaa ile ndiyo sharti ya idha, na ile jaa iko mahali pa khafdhi, kisha jawabu ya idha huwa ndiyo iliyoinasibisha nini ile idha. Kwa hivyo idha yenyewe imekhafidhisha sharti na yenyewe imenasibishwa na jawabu. Swali litakuja, idha samaau inshaqqat, Tushajua kwamba inshaqqat ndiyo iko mahali pa ismu, mahali pa sharti inshaqqat. Kwa hivyo hii ndio iliyokhafidhishwa. Jawabu iko wapi? Katika tafsiri ambazo tumeziangalia wamesema jawabu iko katika kadihun, na nyinyi mwajua kwamba kadihun ni wasfi ambayo yaamalu amala fi'lihi, kwa sababu ina tanwini. Yeni ni sawa na kusema, tukitaka kuyapeleka maneno kiurahisi, ni sawa na kusema hivi: ya ayyuhal insanu innaka kadihun idha as-samaa'u inshaqqat. Ni sawa na kusema hivyo, ya ayyuhal insanu, e mwanadamu, innaka kadihun, hakika wewe ni mwenye kupata tabu. Lini? Idha as-samaa'u inshaqqat, zama mbingu yani siku mbingu zitakapopasuka, basi wewe utapata tabu. Lakini maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamekuja namna hii, idha as-samaa'u inshaqqat, zama mbingu zitakapopasuka, basi huyu mwanadamu siku hiyo atapata nini? Atapata tabu siku hiyo. Hivi ndivyo namna alivyopita katika At-Tanwiru wat-Tahrir At-Tahir Ibn Ashur, moja katika tafsiri mzuri ambazo ukisoma mwanzo mpaka mwisho ni faida tupu ukisoma, haswa katika masala ya kilugha lugha, masala ya kiqawaidi qawaidi, masala ya kibalagha balagha, moja katika tafsiri mzuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia idha as-samaa'u inshaqqat. Kuna swali jingine hapa mtu aweza akajiuliza, na mtatusamehe tukizungumza mambo ya kilugha lugha kidogo, si kwa sababu nyingine, kwa sababu hawa wote na sote ni talabatul ilmi. Kwa hivyo huenda kuzungumza mmoja wawili akadhibiti, ikenda kasaidia mahali pengine, wa ila wakiziacha basi sijui kwa nini wamekuwa wanafunzi wakati kwa zungumzwa kitu alafu mtu yakiacha kitu kama hicho, ambapo mtu akiwa ni mwanafunzi inachozungumzwa ilikuwa wakidhibiti. Swali jingine katika maswali ambayo lazima tujiulize katika balagha, tumesoma sisi kuwa mubtada ikiwa ina habari huitwa musnadun ilayhi. Fi'li huwa ni musnad, na desturi hutangulizwa musnad juu ya musnadun ilayhi. As-samau hapa ni musnadun ilayhi kwa sababu ni mubtada ambayo ina habari. Inshaqqat ni fi'lu madhi, kwa hivyo hii ni musnad. Lau ni kuchunga mazungumzo yetu yangu mimi na wewe, ilikuwa tusemeje? Inshaqqat as-samau. Lakini angalia, kumetangulizwa almusnadu ilayhi ala almusnad alfi'li, imetangulizwa. Mwenyezi Mungu akasema idha as-samau inshaqqat. Takdimi na taakhiri katika balagha lazima iwe na faida. Kuna faida gani katika takdimi hii na taakhiri? Kuna faida gani kati ya taqdimu almusnad ilayhi ala almusnad alfi'li? Kuna faida gani? Faida yake kubwa ni kuwa hili lizungumziwalo kwamba mbingu zitakuja kupasuka, hili ni jambo la hakika, lazima litatokea. Kwa hivyo kuna tofauti ya kusema inshaqqat as-samau na kusema idha as-samau inshaqqat. Kuitanguliza musnadun ilayhi ukaichelewesha musnad ni kuonyesha ya kwamba hili jambo hakuna njia ya kupingika, ni lazima mwanadamu katika kuishi kwake atakuja kupambana nalo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema idha as-samau inshaqqat, zama mbingu zitakapopasuka. Inshaqqa, inshaqqa ni fi'li ya mutawaa ya shaqqa. Utasema shaqaqtu shay'a fanshaqqa, nimekipasua kitu Kikapasuka. Kwa hivyo inshaqqat ni mutawaa ya shaqqa. Masala ya mbingu kwanza, kabla ya kuangalia masala ya kupasuka. Mbingu tulitangulia kuzungumza wakati wa nyuma kuwa katika istilahi za Waarabu, as-samau huwa kullu ma alaka, kila kilichoko juu yako chahesabiwa ya kuwa ni mbingu. Katika istilahi tunayoijua, mbingu ni hizi ambazo twaiona, ni hii jirmu ambayo twaiona juu yetu, hiyo samawati hiyo, hiyo ndio inaitwa nini? Yaitwa as-samaa. Asli ya hizi mbingu, asli yake zilikuwa ni moshi. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiumba, asli ya mbingu zilikuwa ni moshi. Mwenyezi Mungu asema katika sura Fussilat, thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun, kisha Mwenyezi Mungu akalingana ila samai, mbinguni, wa hiya dukhanun, hali ya kuwa wakati huo Mwenyezi Mungu akilingana yuaziumba hizi mbingu zilikuwa ni moshi. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karaha qalata ataina ta'i'in. Mbingu hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba kwa namna ambayo hakuna awezaye ila ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na ukitaka kuona kwamba Mwenyezi Mungu ameziumba namna gani, soma katika Suratul Nazi'at, a antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. Na huu ndio ushahidi wa kwamba mbingu ziliumbwa kwanza kisha ndio ardhi. Angalia Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha, kisha ndio wal arda ba'da dhalika. Ni kwamba mbingu ziliumbwa mwanzo kisha ndio baadaye kukaumbwa nini? Kukaumbwa hii ardhi. Kwa sababu mwanzo wa Mwenyezi Mungu hizi mbingu na ardhi mwanzoni zilikuwa zimeshikana hivi. Mwanzo kabisa mbingu na ardhi zilikuwa, yani kwa ufupi, hii sehemu tunaoishi sisi zamani ilikuwa hakuna. Mwenyezi Mungu asema kana taratqan, zilikuwa zimeshikana. Fafataknahuma, Mwenyezi Mungu akazipiga fataki, akazipasua, ndio mbingu zikawa ziko juu, kukaumbwa mbingu, wa hiya dukhan wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ndio ikaumbwa nini? Ikaumbwa ardhi. Miongoni mwa aya zitakazokufahamisha uumbaji wa Mwenyezi Mungu wa mbingu, uumbaji usiokuwa na kipimo wala usiokuwa na mfano, soma katika Suratul Mulk, alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut hal tara min futur thumma irji'i albasara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Mwenyezi Mungu asema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba tena tibaqa, zimepandamana hivi. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hakuna tofauti yoyote katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Hakuna siku umetoka hapo umekwenda Nairobi ukaziona mbingu kule Nairobi zina kiraka, labda ile chuma yake imelegea legea, sasa zimekuwa na kiraka. Wakati majumba yetu ghafla ukienda utaona sakafu sehemu nyingine na sehemu nyingine yataka kushuka. Mwenyezi Mungu asema ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut hal tara min futur, muona mpasuko wote ukiangalia mbinguni. Mwenyezi Mungu akasema thumma rji'i albasara karratayn, kisha regesha macho uangalie tena mara ya pili, angalia tu, yanqalib ilayka albasaru khasi'a, macho yako yatarudi hali ya kuwa yamedhalilika. Wa huwa hasir, na hayo macho ni munqati'un ani ru'ya, hayaoni kulingana na maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu kwa namna hii ambayo twazizungumza. Kiumbe cha ajabu tulizungumza wakati wa nyuma, bighairi amadin tarauna, hakuna nguzo zozote ambazo kwamba twaziona. Kisha Mwenyezi Mungu hizi mbingu za ajabu Mwenyezi Mungu akazipamba na nyota. Walaqad ja'alna fi samai burujan wa zayyanaha linnadhirin. Mwenyezi Mungu amesema katika hizi mbingu ameweka buruj, tulizungumza juzi zile manazili za mwezi zile. Wazayyannaha linnadhirin, tumezipamba hizi nyota linnadhirina, kwenye kuangalia. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema tabarakalladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Katika sura aya nyingine inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib. Katika aya nyingine wazayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha wa hifdha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Aya nyingine walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir. Aya tumbi nzima, tumbi nzima. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine katika sura Qaf asema awalam yanzuru ila as-samai fawqahum, hawa watu hawaangalii hizi mbingu juu yao, kaifa banainaha, tumezijenga vipi, wazayyannaha, tumezipamba, wama laha min furuj, na hazina mpasuko wowote. Mbingu hizi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hakuziumba batil. Wama khalaqna as-samaa wama huwa alladhi, Mwenyezi Mungu asema wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batilan dhalika dhannu alladhina kafaru fawailun lilladhina kafaru minan nar. Na ndugu zangu, aya katika maudhui kama haya ni nyingi, lakini mbingu hizi ambazo tunaizungumza na ukubwa wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hivi Mwenyezi Mungu anavyozizungumza. Idha samau inshaqqat, kuna siku hizi mbingu zitakuja kupasuka pasuka. Zitapasuka kwa sababu gani? Zitapasuka kwa sababu nyingi ambazo ulamai wamezitaja. Na aya za kupasuka hizi mbingu kwenye Qur'ani si aya moja, kuna aya tele ndani ya Qur'ani zinazothibitisha ya kwamba hizi mbingu zitakuja kupasuka. Zitakuja kupasuka ili iwe ni milango ya malaika kupita, zitakuja kupasuka ili malaika washuke. Zote ni akwali za ulama. Na katika nyingine zitakuja kupasuka na kiwingu, kiwingu ambacho ndicho malaika watakachoshukia. Soma hizi aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Furqan alisema wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami wa nuzzila al-malaikatu tanzila, siku ambayo tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami, mbingu zitapasuka pasuka, bilghamami, kwa kiwingu, wa nuzzila almalaikatu tanzila, malaika watateremka siku hiyo. Ukitaka soma katika Suratul Rahman, Mwenyezi Mungu asema kupasuka mbingu, asema fa idha inshaqqatis samaa'u fakanat wardatan kaddihan, hizi mbingu zitakuja kupasuka, fakanat wardatan, zitakuwa nyekundu, kaddihan, kama ngozi. Yani zitakuwa hizi mbingu zimekuwa nyekundu kama ngozi, tutakapokuja kueleza. Wengine wamesema ni kama waridi. Ukitaka soma Mwenyezi Mungu alivyozungumza katika Suratul Haqqa, Mwenyezi Mungu asema wa inshaqqatis samaa'u fahiya yawmaidhin wahiya wal malaku ala arjaiha, yani hizi mbingu zitakuja pasuka. Leo twazizungumza mbingu kwamba Ni kiumbe chenye nguvu ajabu. Mwenyezi Mungu asema fahiya yaumaidhin wahiya, siku hiyo mbingu zitakapopasuka ni dhaifu. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema wal malaku ala arjaiha, wakati mbingu za pasuka pasuka siku hiyo, malaika watakuwa pambizoni, pambizoni mwa mbingu. Yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania. Kwa hivyo ndugu zangu, masala ya mbingu kupasuka ni masala ambayo kwamba yako pamoja na nguvu zake zote, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi mbingu iko siku zitakapokuja kupasuka. Mwenyezi Mungu asema katika Sura Adh-Dhariyat, Mwenyezi Mungu asema wasamai dhatil hubuk, na hapa na mbingu zenye nguvu. Lakini nguvu yote hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbingu kama hizi zitakuwa ni kidogo. Kwa hivyo ndugu zangu, mbingu zitakuja kupasuka, na kupasuka mbingu ni alama miongoni mwa alama za kiyama kukaribia. Yani kubaila qiyami saa ndio haya masala ya mbingu kupasuka, na zitakuja aya vile vile katika idha samau infatarat, idha samau infatarat, idha samau shaqqat, zote zina maana mamoja kuhusu kupasuka mbingu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema siku hiyo mbingu zitakapopasuka, wa adhinat li rabbiha, wa adhinat li rabbiha, na zitamsikiliza Mola wake mlezi. Adhina huja kwa maana ya kutoa ruhusa. Adhina yadhinu, adhina yadhanu, ni mtu ametoa ruhusa. Na tukisema adhina yadhanu, adhina yadhinu, ametoa ruhusa, hiyo itakuwa ni fi'lul mushtaq, na ni fi'li ambayo kwamba hugeuka geuka. Kuna adhina yadhanu au adhina yadhinu, kuna adhana idhanan, na kuna adhana yuadhinu. Adhina hii iliyoko hapa wa adhinat li rabbiha, wanasema hii ni fi'li jamid, ni fi'li iliyotolewa katika al-ismul jamid. Hili sikio hili Kiarabu laitwaje? Naam, laitwa udhunun. Na kawaida ya sikio kazi yake ni kusikia, si ndio? Sasa wa adhinat li rabbiha, si kwamba mbingu zitamruhusu Mwenyezi Mungu, la, Mwenyezi Mungu hangoji kupewa ruhusa na mbingu. Wa adhinat li rabbiha, na zitamsikiliza Mola wake mlezi. Yani ikifika hiyo siku wakati mbingu zapasuka, hizi mbingu itakuwa zamsikiliza Mwenyezi Mungu, ziko tayari kumtii Mwenyezi Mungu kwa lolote atakaloziamrisha. Na katika lugha ya Kiarabu huja adhina kwa maana ya istamaa, huja kwa lugha ya Kiarabu. Mmoja katika shuara, katika watu wa zamani, hiyo wazungumza ndugu zake, yani yeye na ndugu zake walikuwa hawampendi yeye. Kulingana na yale mashairi ukiyasoma, ndugu zake walikuwa hawampendi, walikuwa mbughudhi, walikuwa wanachuki na yeye. Sasa yozungumza kuhusu ndugu zake, alisema summun idha sami'u khairan dhukirtu bihi wa in dhukirtu bisu'in indahum adhinu. Asema summun, hawa ndugu zangu ni viziwi, ni viziwi. Idha sami'u khairan dhukirtu bihi, wakisikia mimi nimetajwa na jambo la kheri, hawa ndugu zangu ni viziwi. Wa in dhukirtu bisu'in, lakini nikitajwa na jambo baya, indahum, kwa wao, adhinu, bimaana sami'u, kwa maana husikiza. Yani wakienda mahali ndugu zangu wakinisikia nazungumzwa vizuri hawasikii, lakini wakienda mahali wakinisikia nazungumzwa vibaya, adhinu bimaana sami'u, kwa maana kwamba huketi wakasikiliza watu kama wale. Kwa hivyo adhina ina maana hiyo. Mwenyezi Mungu asema wa adhinat li rabbiha, na itamsikiliza Mola wake mlezi. Kumsikiliza huku maana yake ni kumsikiliza kwa kutii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi mbingu na ardhi Ameziumbia hasa. Kuna baadhi ya mufassirina wasema hii wa adhinat li rabbiha, hii ni majazi. La, wengi katika ulamai wasema si majazi, wasema hii aya ni ibebwe ala alhaqiqa. Wa adhinat li rabbiha haqiqatan, Mwenyezi Mungu hizi mbingu ataziumbia hasa, itakuwa zamsikiliza Mwenyezi Mungu na ziko tayari kumtii. Wakapiga mfano katika sura Fussilat, Mwenyezi Mungu aliposema thumma stawa ila as-samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an au karha. Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi aliziambia mbingu na ardhi njooni, taw'an au karhan, kwa khiari au kwa lazima. Mbingu zikaja kwa Mwenyezi Mungu. Qalata, zikasema ataina, tumekuja, twaiina, hali ya kuwa ni wenye kutii. Kwa hivyo ndugu zangu, mbingu hii ndio hali yake zitakavyokuwa siku ya Kiyama. Wa adhinat li rabbiha, na zitamsikiliza kwa kumtii Mola wake mlezi. Wa huqqat, wa huqqat, na zimestahiki kufanya hivyo. Huqqa fi'li ya majhuli au lazim au fi'li ya ni fi'lu ma'lum, hii majhul, lakini angalia tafsiri yake tumefasiri wa huqqat, na imestahiki. Fi'li ni ya majhuli lakini tafsiri ni ya ma'lum. Lao ni kufasiri kimajhuli tungelisemaje? Wa huqqat, na imestahikishwa kufanya hivyo, lakini huwezi kufasiri hivyo wa huqqat na imestahiki. Katika lugha ya Kiarabu ndugu zangu, kuna fi'li haziji kwa maalumi, kuna fi'li huja kwa majhuli lakini tafsiri yake ni maalum. Katika lugha ya Kiarabu ziko afali kama hizo. Kwa mfano fi'li ya unia, unia, walaqad unitu bihi. Unia ni fi'li majhul, lakini tafsiri yake huja kwa maalum. Manake jambo ambalo umejipotolea nalo utasema walaqad unitu bihi, halafu akataka kufasiri hautosema utafasiri maalumi tu, nimejipotolea nalo. Fi'li ni majhuli, tafsiri yake nini? Ni maalum. Takriban nimeona mahali wameandika takriban ziko fi'li 8, lakini katika kufuatilia nimeona zaidi ya fi'li 8. Kwa mfano fi'li ya mtu akiwa na kibri utasema zuhiya. Zuhiya si ni majhuli, lakini tafsiri yake takabbara, amefanya kibri. Mtu akipatwa na baridi, mtu ameshikwa na ugonjwa wa baridi, utasema fulija, fulija, wakati tafsiri yake ni aswabahu alfalij, baridi imempata. Mtu akishikwa na wazimu utasema junna, junna majhuli, si ndio? Lakini tafsiri yake ni maalum, junna ameshikwa na wazimu, sio junna ameshikishwa wazimu, hapana. Junna ameshikwa na wazimu. Fi'li majhul, tafsiri yake ni mutaaddi. Shudiha, shudiha ametweshea, bimaana tahayyara. Ughmiya alayhi, mtu akipotelewa na fahamu, ughmiya alayhi. Kadhalika huwezi ukasema aghma alayhi, ni fi'li ambayo kila ikija huja hali ya kuwa ni majhuli. Mtu akishikwa na homa utasema humma, hauwezi ukasema hamma, humma. Basi wakamu wakamu afaali kama hizi ambazo matamshi yake ni majhuli lakini tafsiri yake ni maalum. Na mojawapo ya afaali kama hizo ni hii hapa ambayo tuizungumza, wa huqqat, na zimestahiki kufanya hivyo. Yani hizi mbingu zamsikiliza Mwenyezi Mungu kumtii, na zastahiki zifanye hivyo, zastahiki zimsikilize Mwenyezi Mungu zimtii. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa idhal ardu, nazama ardhi, muddat, kama tulivyozungumza katika idha samau inshaqqat, ndivyo namna Maelezo yale yale katika idha al-ardhu muddat, masala ya taqdimu al-musnad ilayhi ala al-musnad al-fi'li, vile vile masala ya idha, maelezo ya huku ndio yaingia hapa. Wa idha al-ardhu, nazama ardhi, muddat, itakaponyooshwa. Hii ardhi yanyooshwa mara mbili, hii ardhi hii. Na kwenye Qur'ani ukisoma utaziona hizo mara mbili. Mara ya kwanza ni pale Mwenyezi Mungu aliposema wa huwa alladhi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya. Mwenyezi Mungu ameinyoosha hii ardhi, kwa maana ya kwamba ameitandika juu, kuna majabali, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Hii ni maddi ya sasa. Kisha kuna maddi ya siku ya Kiyama, idha al-ardhu muddat, siku ya Kiyama kunyoshwa ardhi. Mwenyezi Mungu hii ardhi ataipanua, kwa sababu viumbe sote kuanzia Nabii Adam mpaka watakaokuja mwisho wafufuliwa, viumbe ni wengi. Mwenyezi Mungu hii ardhi ataipanua, atainyosha zaidi, ataiongeza ili kila mwanadamu apate mahali pa kusimama. Ndivyo alivyozungumza katika tafsiri. Itanyoshwa kama nini? Katika hadithi Mtume asema kwamba siku hiyo hii ardhi mudda madda al-adini, itanyooshwa kama ngozi inavyonyoshwa. Si mshachukua ngozi ya ngozi ile kama tunataka tuitengeze iwe twari, watu wafanye nini? Twenda chini twaidunga hivi, twaidunga tu au twaivuta? Kila mtu yuavuta mpaka tuhakikishe ime, alafu ndio tuipigilie. Sasa na hii ardhi nao siku ya Kiyama Mtume asema mudda madda al-adini, itanyoshwa, itavutwa kama namna ngozi inavyovutwa na kunyooshwa, ili kila mwanadamu siku hiyo awe na mahali pa kukanyaga. Hakuna mtu kusema hakuna nafasi, hapana, hapana. Kila mmoja itanyooshwa, itatutosha sote. Haya majabali itakuwa hakuna, miti itakuwa hakuna, majumba hakuna, ni ardhi tu. Mtume ameisifu alayhi salam asema ni ardhun baydau, ardhi itakuwa nyeupe kakursatin naqij. Mtume asema itakuwa ni kama kipande cha mkate ile ardhi. Katika hadithi nyingine Mtume asema kafaturi alfidda, itakuwa ni kama yai la fedha ile ardhi namna itakavyokuwa imenyooka siku ya Kiyama. Na ukitaka kujua hii ardhi kunyooshwa kwake na namna gani, soma ile aya iliyomo katika suratu Ibrahim, Mwenyezi Mungu aliposema yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, siku ambayo ardhi itabadilishwa, si ardhi hii, na mbingu zitabadilishwa, si mbingu hizi. Wanazuoni wana maelezo mengi katika yauma tubaddalu al-ardu ghayra. Je, Mwenyezi Mungu hii ardhi ataiondosha alete ardhi nyingine? Wingi katika wao wasema ardhi ni hii hii, lakini Mwenyezi Mungu asema itabadilishwa. Maana yake ni kule kuvutwa, kunyooshwa kiasi cha kwamba kila mmoja apate mahali pa kuweka mguu wake, angoje hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha, hii ardhi hii, wa alqat ma fiha, na ikatupa kilichoko ndani yake, watakhallat, na ikajipakua, yani ikawa haina kitu. Hiyo siku hiyo ambayo ardhi itanyooshwa, mbingu zitapazuka, na hii ardhi Mwenyezi Mungu asema alqat ma fiha, itatoa kilichoko ndani yake. Baadhi ya mufassirina wasema alqat kunuzaha, itatoa zile mali, mabenki. Wengine wasema itatoa kila kilichoko ndani, mpaka binadamu waliozikwa huko chini huko. Siku hiyo ardhi itawatema, itawatoa kila mmoja aje juu ya ardhi. Wa alqat ma fiha wa takhallat. Katika Suratul Mursalat Mwenyezi Mungu asemaje? Alam naj'alil arda kifata ahyaan wa amwata. Alam naj'alil arda kifatan Je, hatukuijalia hii ardhi ni yenye kukusanya? Imekusanya nini? Ahyaan, walioko hai tuko juu, wa amwatan, waliokufa wako wapi? Wako chini. Siku hiyo Mwenyezi Mungu vilivyoko chini vyote atavitoa. Soma katika suratu Zilzala, Mwenyezi Mungu aliposema idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi itatoa mizigo yake. Yani kila kilichoko chini ya ardhi siku hiyo ardhi itatoa ule mzigo, kila mtu akapambana na hali yake. Waqala al-insanu ma laha, mwanadamu atasema kunani jamaa? Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha, na ikatupa kilichoko ndani yake, watakhallat, na ikajipakua. Mwenyezi Mungu akamalizia kusema, akakariri Mwenyezi Mungu liziadati tawkidi wal idahi, akasema wa adhinat li rabbiha, na ikasikiliza ikatii kwa Mola wake mlezi, wa huqqat, na imestahiki kufanya hivyo. Ndugu zangu, hizi ni aya ambazo kwamba taalluki yake kubwa ni siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia siku ya kesho katika darasa letu tutaendelea na hizi aya ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi, kuizungumza hii tabu ambayo mwanadamu yuwaipata hivi sasa na tabu ambayo ataipata siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Qur'ani, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.